Mheshimiwa Hussein Bashe atafuatiwa na Mheshimiwa Esther Bulaya. Mheshimiwa Bashe hayupo eh? Yupo. Aya, endelea Mheshimiwa.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwanza nishukuru kwa kupata fursa ya kuchangia. Mimi na mambo machache, na ningeomba bunge hili tumsaidie waziri na naibu wake na katibu mkuu ili mwaka kesho wakija watuambie wamepunguza vifo vya kina mama kwa kiwango gani. Mheshimiwa Spika, takwimu zipo na ukitazama vifo vya kina mama vinachangiwa na nini? Moja ni access to health services. Wao kupata huduma nayo ni moja kati ya sababu kubwa inayowachangia kupatikana kwa vifo vya kina mama. Na kwa takwimu tunapoteza kina mama 42 kwa siku kama nchi. Kwa nini nilichokuwa nataka niombe? Nitaka niombe bunge hili tupitishe, tuitake Wizara ya Fedha impatie Waziri wa Afya shilingi bilioni 7.5 mwaka huu ili kina mama wajawazito wote wakatiwe bima ya afya ya National Health Insurance. Kutokana na takwimu za nchi yetu, kwa wastani kina mama wanaojifungua kwa mwaka ni average ya watu kina mama 1,200,000, maximum 1,500,000. Wakipata bima ya afya ya average ya shilingi 50,400 ni sawasawa na bilioni 7.5. Waziri wa Afya apewe, aidhinishiwe fedha hizo. Waziri wa Fedha akatafute fedha hizo popote, ili kina mama hawa nchi nzima, kwa sababu mama anaenda kliniki, akienda kliniki anakuwa registered, anakatiwa bima ya afya. Baada ya miezi 9 anaenda kujifungua bila kwenda na gloves, bila kwenda na wembe, bila kwenda na nini. Na tuitaski bima ya afya kuweza kulifanya jambo hili. Hii itakuwa ni njia moja ya kutatua tatizo, kupunguza vifo vya kina mama, kwa sababu kila mama mjamzito atakuwa amepata haki ya kuleta kiumbe duniani bila matatizo. Mheshimiwa Spika, nasema hivi kwa sababu sisi sote wabunge tunafahamu ugumu wa maisha wa watu wetu. Nataka nitolee mfano Nzega. Leo theater iliyoko katika hospitali ya wilaya ya Nzega, na mimi nimshukuru waziri na katibu mkuu, katika theater tatu zilizojengwa na ADB katika wilaya ya Nzega, theater iliyoko katika hospitali ya wilaya ya Nzega imefunguliwa. Bado theater ya ndugu yangu Kigwangala iliyoko katika kata ya Lusu haijafunguliwa, na theater iliyoko Itobo kwa Selemani Zedi, kwa Mheshimiwa Selemani Zedi haijafunguliwa. Lakini kumtoa mama Bukene kumleta Nzega ni kilometa zaidi ya 50 ili aweze kuja kupata huduma. Lakini anaingia gharama ya usafiri, lakini bado akifika hospitalini anatakiwa aende na zile accessories ili aweze kupata hiyo huduma. Kwa hiyo tukiwapatia bima kina mama nchi nzima, kwanza tutakuwa tumetekeleza ahadi na ilani ya chama chetu. Tulisema kina mama wajawazito watapata huduma ya afya bure. Kwa hiyo tuwakatie bima, na ningeomba waheshimiwa wabunge tuungane pamoja kuitaka serikali impatie Mheshimiwa Ummy shilingi bilioni 7.5 ili mwaka huu kina mama wajawazito wote nchi nzima wakatiwe bima ya afya. Jambo la pili, Mheshimiwa Spika, sera ya afya inasimamiwa na Wizara ya Afya. Hili tatizo wewe umelisema katika lugha nzuri tu kwamba swala la afya ni TAMISEMI na nini. Ni sahihi kabisa, na ndugu yangu Sugu ameligusia. Tutazame D by D ambayo kama nchi tumeiadapt kwenye sekta ya afya, na ikija Wizara ya Elimu, na nikipata fursa na mimi nitaongea, is it practical? Ningeomba bunge hili kwa mwaka huu tumtake waziri wa afya Akabidhiwe hospitali zote zilizoko katika mikoa, kwa sababu hii sekta ya afya katika nchi yetu inasimamiwa na Wizara ya Afya. On the other hand, TAMISEMI, on the other hand, utumishi. Wizara tatu zinasimamia sekta moja. Hatutopata efficiency. Kwa mimi ningeomba bunge hili kwa mwaka huu wa fedha tumkabidhi waziri wa afya hospitali zote za mikoa, sio tu za rufaa, za mikoa zote. Kila mkoa ukiwa na hospitali ya mkoa, na kama mkoa hauna hospitali ya mkoa, hospitali moja itambuliwe kuwa ni hospitali ya mkoa, akabidhiwe waziri wa afya. Itatusaidia mambo yafuatayo. Itatusaidia swala la usimamizi wa sera, itatusaidia katika usimamizi wa sekta ya afya katika hospitali ile, itasimamia ugharamiaji na uendeshaji. TAMISEMI tumwachie jukumu la kudevelop infrastructure peke yake, kwa sababu haina mantiki anayesimamia sera. Hata tukienda Nzega pale, mimi na Mheshimiwa Kigwangalla, hana mamlaka ya kumsimamia ofisa yoyote katika hospitali ya wilaya. Mfano, siku 4 zilizopita katika hospitali ya wilaya ya Nzega hakuna umeme, daktari hayupo, wagonjwa wamejaa OPD. Kwa hiyo inabidi mimi ama Kigwangalla amtafute mkurugenzi, bana, watu wako hawapo kazini na hakuna umeme. Lakini waziri hana mamlaka na yule daktari aliyoko pale, hana mamlaka, na huyu ndio anasimamia afya. Kwa hiyo mimi ningeomba kwa mwaka huu tuwakabidhi Wizara ya Afya hospitali za mikoa. Bajeti ya mwaka kesho Wizara ya Afya ije ichukue hospitali zote za wilaya ziwe chini ya Wizara ya Afya, kwa sababu wao ndio wanasimamia sera na wao ndio tutawajibisha juu ya ubovu wa afya katika nchi hii. Na niwaombe waheshimiwa wabunge wenzangu, Mheshimiwa Spika, kama bunge tuchukue jukumu la kutoa leadership katika nchi hii juu ya swala la D by D. D by D is not practical kwenye sekta ya afya, is not practical kwenye sekta ya elimu. Leo hii nataka nitolee mfano, watoto wa form 4 wakifeli, tunasema Wizara ya Elimu imeperform hovyo, lakini hana mamlaka, hasimamii uendeshaji, ugharamiaji, hasimamii. Ndio hivyo hivyo kwenye Wizara ya Afya, waziri wa afya anasimamia sera tu. Kwa hiyo anatengeneza sera pale, anaiangalia ofisini kwake. Mimi ni mjumbe wa kamati ya huduma za jamii. Nataka niwaambie, for my little experience, Mheshimiwa Spika, katika sekta mismanaged katika nchi hii ni sekta mbili, afya na elimu. Na niseme kama mbunge wa Chama cha Mapinduzi, nataka nikupe mfano Mheshimiwa Spika. Wazee wa miaka 60, watoto chini ya umri wa miaka 5, magonjwa sugu yasiyotibika kwa maana ya kisukari, presha na ukimwi na mengine, mama wajawazito, hawa wote kisera wanatakiwa wapate huduma bora na huduma bure. Ukienda leo kufanya tathmini katika hospitali zetu, hawa wana constitute 70% ya wagonjwa wanaoenda hospitali, lakini central government haisubsidize fedha kwenye hospitali hizo, haisubsidize kwa sababu tumesema kisera wapate huduma bure. Wataenda pale, matokeo yake ataandikishiwa cheti, atafika pale hatopata huduma, ataambiwa nenda dukani kalete gloves. Kwa hiyo mimi ningeomba ili mwaka kesho tuingie kwenye rekodi ya nchi hii, wabunge wa Chama cha Mapinduzi na wabunge wa kambi ya upinzani tuungane kumsaidia mwaka huu Ummy na Kigwangalla wamuondolee matatizo mama mjamzito katika nchi hii kwa kumpatia bima ya afya. It is doable. Ninaamini serikali inaweza, na ni ahadi yetu kama Chama cha Mapinduzi tuliwapa Watanzania kwamba mama mjamzito atapata huduma bure na bora. Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja, na mwisho namuomba waziri pale Nzega sisi tumejenga OPD mpya, Mheshimiwa Kigwangalla anajua, Tumeishia njiani kwa sababu imekuja amri ya maabara na madawati, hatuna fedha.
Asante sana.
Tunaomba mtusaidie.
Asante.
Asanteni.
Asante sana Mheshimiwa Hussein Bashe.